Singida. Mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini Mheshimiwa Ramadhani Ighondo aagiza kutokupokelewa kwa mradi wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya sekondari ya Pohama kwani uko chini ya kiwango. Aagiza mamlaka kuwachukulia hatua wale wote walioshiriki kuhujumu mradi huo. Ambapo mbunge huyo ametembelea shule ya sekondari ya Pohama iliyopo kata ya Ngimu na kujionea ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja ya mwalimu, huku akisikitishwa na usimamizi mbovu wa mradi huo baada ya kuona madawati na madirisha yaliyotengenezwa kwa kiwango cha chini shuleni hapo. Mbunge huyo ameagiza mradi huo kutokupokelewa kwani hauridhishi na uko chini ya kiwango. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini alikuwa na haya ya kusema.
Unaona hii? Eh? Huyu mtu amegeuza mali ya serikali kuwa ni shamba la bibi huyu.
Mradi tu. Ni mradi tu, usifanye.
Sasa mimi siwezi kukubali. Unaona hii biashara hii? This is not fair. Hii sio sawa hii. Hii tunafanya mzani. Nani alipewa kufanya hii kazi? Mwalimu?
Ni mwalimu mkuu.
Alikuwa Jumanne Mayunga.
Eh?
Mayunga.
Ni Mnayuka ndio nani?
Yuko pale mjini.
Eh?
Ni supply pale mjini.
Ndio aliyepewa kutengeneza. Hata hizi raba hamna.
Hizo raba kulingana na maelekezo niliyopewa na mkuu kwamba hizo ziko njiani zinakuja.
Haya, mwambie sasa na huyo mkuu kwamba hii biashara ya madawati asipokee. Mwambie mbunge aseme haya madawati usiyapokee. Kwa mazingira haya hamna. Hii ni mbao gani ameweka surprise hapa, amepiga rangi.
Alafu na hii
Alafu chuma yenyewe unaiona, tupe, naomba.
Natakiwa ile pale kama ile nguvu za wananchi. Nguvu za wananchi imetengenezwa kilo ngapi?
Unaona sasa dawati linavyotakiwa kuwa. Angalia huu haro huu. Alafu angalia na hili dawati. Can you know the difference? Unaona? Hii hapa, angalia na hii misumari yako hii.
Akafunga kabisa na bolti.
Hii si ndo standard. Alafu angalia hii sasa, hii hapa na hii. Can you know the difference? Hata kama zina wanakijiji lakini tuna macho. Hata kama ni vipofu lakini tunapapasa.
Tulifanana nchi moja hii.
Alafu angalia hii chuma ufananishe na hii utumbo. Huu ni utumbo, hamna dawati hapa. Hapa mnatuchezea akili. Mwambie mwalimu hii biashara hatutaki. Kama mmezoea kutuibia ibia sisi, sasa hatuibiki tena. Hii hapana, haiwezekani. Huu si utumbo kabisa huu. Hii ni nini? Kadawati kepesi bwana, ka surprise hapo kamepigwa rangi ili kutudanganya. Si rangi kabisa inabanduka hivi. Ukikaa siku mbili tatu inaondoka. Unaona? Tayari surprise si yanaondoka ondoka, kumbe
Egomegokanga. Egomegokanga.
yaani tulikuwa tunasema wezi wameisha.
Huu mradi uko chini ya kiwango. Madirisha umeona mwenyewe, cha yale unaona alivyomomonyoka yamekaa tofauti na ukuta, hayashikani. Alafu ni madogo kuliko dirisha lilivyo. Lakini madawati pia unayaona. Ubao ule sijui wamechukua zile nini zile sinkboard, wameweka sinkboard sijui nini, sijaielewa kwa kweli. Wametudanganya kwa kupiga rangi. Alafu mamisumari yamefanya hivi. Unafikiri pale mtoto atanusurika na tetanus pale?
Hawezi kunusurika.
Watoto watavuja damu kila siku pale. Kwa hiyo mwambie mkuu huyo wa shule hii kazi ni chafu. Hii kazi ni chafu.
Sawa sawa.
Na pia na mimi nimeshawasiliana na mkurugenzi ambaye ndio msimamizi mkuu ili ahakikishe hii kazi inafanyika upya.
Sawa sawa.
Kwanza hatupokee huu mradi.
Tupokee hata na sisi tuijadili kwamba tuipokee.
Pachafu, hapafai. Au asipokee. Na wewe pia mwambie na mkuu wa shule ambaye kila siku alikuwa hapa. Kama wamepiga 10% hapo, kama wamepiga 5 ile nini ile itamtokea puani.
Itakuwa hatari.
Hii ni mali ya serikali. Hapa ni hujuma imefanyika.
Sawa sawa.
Haijakaa vizuri sana. Nikuombe umwambie kabisa, hai biashara iliyofanyika hapa hatujaridhika nayo.
Sawa sawa.
Otherwise tulikuja kutuone miradi yako hii. Wenzako wengine wamefanya vizuri sana. Tumetoka kwa watoto wako wahitaji hapa. Kweli kazi yao ni nzuri. Tena wamezalisha na ofisi. Na wewe unakaa ofisi, si ndio?
Ni ofisi imekaa.
Lakini ofisi ipo, lakini maeneo mengine wamefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hapa kuna shida. Ipo shida. Tunataka tupite mpaka ile barabara ile mpya.
Mheshimiwa Ramadhani Ighondo aliamua kufanya mawasiliano na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Singida Ili hatua stahiki zichukuliwe kwa wale wote waliohujumu mradi huo.
Mkurugenzi, habari? Nzuri, kwema. Bwana samahani, niko Mgimu huku Pohama Sekondari. Ulifika? Ah, hapa hamna kazi hapa. Kwanza madirisha yamewekwa yanalegea aluminium.
Yana hang.
Yaani zimelegea, zina hengi, hamna, sio kipimo cha dirisha. Dirisha zina hengi, lakini pili madawati ni sasa haya, yani hivi, haya madawati hamna, yani ni uchafu. Wametengeneza kutumia surplus kadawati kahovyo, mbao zinamomonyoka, lakini pia hata ile chuma iliyowekwa ile ni vile vidogo vidogo ambayo mtoto akikaa siku mbili tatu yanakatika, lakini pia kagonga mamisumari kaacha yamesimama hivi. Kwa hiyo unaomba huu mradi hapa mkurugenzi huyu injinia aliyotengeneza hapa aje afanye kazi upya. Hata na wewe ukija hapa unaweza ukalia. Waje waanga. Kabisa. Madawati pamoja na madirisha ni substandard. Sasa yani sasa hivi yapo lakini ni substandard. Yako kabisa chini ya kiwango. Ngoja baadhi niachukue picha hapa nikutumie kwenye simu. Shukrani.